Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wema Sepetu, alikuwa akijaribu kumzungumzia Harmonize kwamba kama Mwenyezi Mungu tayari ameshambariki Harmonize na kufika juu, yeye ni nani ampinge Mwenyezi Mungu? Yeye ni nani apingane na kudra za Mwenyezi Mungu ambazo kazitoa kwa kijana huyo? Harmonize unaambiwa ni miongoni mwa wasanii ambao yani support ambayo anapewa na wasanii wenzake ni ndogo sana, na wanajiuliza ni kwa nini mwamba anafanyiwa hivyo, au ndo hivyo kashatupiwa jini ambalo linafanya asipendwe kivile. Ana mashabiki wengi sana, lakini watu wanasema kwamba support ambayo anapewa na wasanii wenzake ni ndogo sana, yani kama vile mwamba akatelekezwa. Kashafanya kazi na wasanii kadha wa kadha, kina Marioo kafanya kazi na kina Nandy, kafanya kazi na yani wasanii ni wengi by the way, lakini unaambiwa ni kama vile mwamba washamsusia, yani anavyopambana Harmonize ni yeye kama yeye na kijana wake Ibra. Lakini nadhani kutoonekana wasanii wenzake ndio sababu watu wanaona kama vile katengwa, lakini sidhani kama Harmonize katengwa. Mbona ni mtu yuko peace sana, kwa sababu juzi kati hapo kaita alipokuwa na chia Single Again remix, tuweza kuona pale kwake walikuwepo wasanii wengi tu kadha kadha wakaenda kumsalimia. Labda kwa sababu nyinyi mnaona mnapomwona Diamond ameandaa Wasafi Festival, anazunguka na wasanii, anapiga mapicha, anachukua mavideo, ndio wanaona kama vile mwamba Diamond Platnumz yeye anapendwa na wasanii wenzake kuliko Harmonize. Harmonize naye pia akiandaa show yake lazima watu watakuja tu, watu watakuja na watamsupport kama ambavyo inavyotakiwa. Sasa hiyo video ambayo Wema Sepetu akisema kwamba kama Mwenyezi Mungu ambariki, yeye ni nani ampinge Mwenyezi Mungu?
Kama Mwenyezi Mungu atakuwa ameshambariki Harmonize kufika juu, mimi ni nani nipinge? Kwa hiyo kama Mungu amemwandikia basi itakuwa. Na mimi I wish him all the best. Ile hiyo waga nasema kila siku, siwezi kuacha kumtakia Harmo apate kila ambalo yeye analihitaji katika moyo wake, kwa sababu I think he deserves it, na nahisi ni msanii mzuri.
Hapa akasema kwamba wewe ila twende mbele turudi nyuma. Harmonize kwenye mziki anapambana sana jamani, kumbuka hana support kivile, ila mwamba bado amestand, anakimbiza kweli kweli, anakimbiza sana tu. Kikweli mimi namkubali sana Konde Boy, Mungu ambariki siku zote. Wasi kwamba hamna chochote hapo, ila Harmonize, wasi kwamba hamna chochote hapo. Mwingine anasema kwamba ila Harmonize toka ameanza mziki kikweli hajawahi kushuka, licha kuwa anapitia changamoto nyingi sana za kutokusapotiwa na baadhi ya watu, hasa hawa team Diamond Platnumz wajifanya kutomsupport, ila Mungu amemweka na anajua mziki kweli kweli, na Mungu atambariki zaidi ya hapo. Trust me, ni swala la muda tu, huyu Konde Boy atakuja ku take over the whole industry ya mziki hapa Tanzania. Wasa kwamba anasemaje? Harmonize hana chochote. Mwisho wake utakuja kuwa mbaya sana. Yaani huyu apambane tu, lakini kumdharau mtu aliyekusaidia na kujifanya wewe ni mkubwa zaidi, hapo ni rana kubwa mno ambayo itamtafuna miaka na miaka. Kwa hiyo hapa naongelea kuhusiana na Diamond Platnumz, ni mtu ambaye alimsaidia, lakini mwisho wa siku yalikuja kawa ndivyo sivyo, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini wanakuambia kwamba unajua kumsaidia mtu sio kwamba unapomsaidia mtu isitumike sana kwamba ndo maisha yako yote yule mtu utakuwa unamzungumzia tu, nilimsaidia akawa hivi. Unakwambia unapotenda wema basi wewe akubali kwenda zako, usitende wema afu kakaa na kinyongo moyoni. Watu binadamu tunabadilika. Kwa hiyo mtu umemsaidia, umeshamsaidia, amepata msaada wako, amefanikiwa, wewe Mwenyezi Mungu ndo atakulipa. Achana na kutaka shukrani kutoka kwa binadamu wenzako kwamba mimi nikusaidia, nikushika mkono kipindi kile ambacho wewe haukuwa na kitu chochote. Hapana bana, hizo sio vizuri. Unakuwa kama unamsimanga mtu sasa, unakuwa unamsema mtu, yani unamsengenya mtu. Sasa kwamba jamani, hata mimi namkubali sana Konde Boy kwa sababu ni mtu poa sana, halafu anaga noma. Yeye akiamua kufanya kazi ni kazi tu, hataki mambo mengine Tena namkubali sana Konde Boy, Mungu ambariki sana. Najua maadui ni wengi sana, lakini hawatoweza kumshusha. Aliyebarikiwa akabarikiwa tu. Mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, ila cha ajabu kageuka kuwa bonge. Ndo hivyo Harmonize huyo anaambiwa, yeye alienda paka kuchinja mang'ombe kule kwao ili tu aweze kumzidi Diamond Platnumz kwenye kiti chake, lakini ndo hivyo Diamond akashangaa, badala ya kunizidi anazidi kuwa bonge. Ila sasa hivi Harmonize ameshapungua, yuko safi safi. Wasikwamba mimi namkubaliki sana Harmonize. Kwanza ni kijana mpambanaji sana, halafu pia ni hitmaker wa muda wote hapa Tanzania. Akiamua kukaa toe nyimbo, hakuna msanii yeyote wa kuja kukaa na kumwongelea huyu kijana. Huyu kijana ni big artist kutokea Tanzania, ni tunu ya taifa tuliwahi kubarikiwa nayo. Of course anajua kutunga nyimbo. Harmonize ana nyimbo nyingi sana, ndio maana kuna nyimbo ambayo Diamond siku ya jana juzi aliweza kuachia, ni amapiano, ambayo ni amapiano lakini ni wimbo wa Happy Birthday. Watu wakamwambia kwamba Diamond utasubiri sana katika wimbo ambao ni wa kusherehesha siku ya kumkumbuka kuzaliwa, wimbo pekee ni wa kwake Harmonize. Miaka nenda miaka rudi, hakuna wimbo wowote ambao utakuja kuizidi hiyo ngoma. Hiyo ngoma ni kali kwa kutokea katika dunia hii, kizazi hiki tunachokizungumzia kwa sasa. Wasukuma anasemaje? Konde kama Konde, lakini ni gang, tupo wengi sana, sio peke yako mzee baba, tuko nyuma yako. No matter what, Wema Sepetu anamkubali sana. Hii video ni ya zamani jamani, sio ya leo. Wema Sepetu ashawahi kuongea kitambo sana, halafu nyie mnakuja kuiongelea leo. Wasikumba Wema Sepetu naye anakuaga na kielele, si akaolewa sana Konde Boy kama anamuona kashabarikiwa kafanikiwa kwenye mziki. Aache kielehele bana, aache midomo midomo. Wasikoma anasemaje? Ni kawaida tu mbona, wala hamna shida, wala hamna shida kabisa. Bana mimi nisiwe mwongeaji sana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya tokea kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea kengele unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy ili kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea. Ewe mwanafamilia wetu, kuwa nasi, endelea nasi, kubaki nasi, endelea kupata taarifa hizi ambazo tunakusogezea kila wakati. See you once you see me again.